Kumekuwa na tukio la kusikitisha sana. Tulikuwa na mtoto mwanafunzi wa miaka 15 ambaye yuko kwa class 8, alikuja hapa Bahai dispensary, na wakati alikuja daktari akamwekea shindano kwa sababu alikuwa unconscious. Wakati daktari alikuwa anahudumia watu wengine akaomba kwenda haja. Wakati alienda haja, akaenda kwa choo na akajifungua mtoto na akarusha mtoto ndani ya choo. Na wakati alifanya hivyo hakuenda akaambia daktari, labda nimekuwa kwa choo na bahati mbaya nikajifungua mtoto akaanguka kwa choo. Yeye alienda tu akarudi ward na akalala kwa kitanda. So baadaye, baada ya 2 hours ndio mgonjwa mwingine akakuja. Wakati wamemtuma mtoto wa huyo mgonjwa aende wachukue stool wapime waangalie shida nini, ndio wanadiscover kuna mtoto analia kwa choo. Wakati wanauliza mtoto, anaanza kusema nilijifungua mtoto akaanguka kwa choo. So tumeng'ang'ana huo usiku wote mpaka saa 6 usiku tukatoa mtoto msichana.
The baby was soiled with the stool. Maggots were everywhere in the eyes, nose na hata macho. Macho moja ya right ilikuwa wounded, na mtoto saa hii after ameunganishwa na mama, the baby is now stable, can be able to breastfeed.